Leo tunakwenda katika kambi za wakimbizi hasa Nyiragongo ambako wakimbizi wapitia hali ngumu ya maisha, hasa watoto, wanawake wajawazito. Hali hii imepelekea vijana wa mji wa Goma kujiunga na kujituma na kuandalia uji watoto kila wiki katika kambi mojawapo miongoni mwa nyingi zilizopo. Patrick Mundeke miongoni mwao.
Imeanza siku ya Mungu na kila siku ya posho, kila siku ya Mungu inakuja asubuhi kwa kukuja kupiga bui na wenzetu. Sasa imetombe imeanguka leo siku ya Mungu, singeacha kukuja, nimeanzia tu hapa kwa sababu ni tabia yangu tangu miaka 2 leo.
Ndio nauliza, kwa nini unakuja kusaidia watoto kambini?
Kwa sababu wanateseka, watu wanateseka, mnaangalia namna wanaishi hapa, conditions za maisha zao, wazazi wao hawana kitu, government haiwasaidie, watu wanakufa na njala, watu wameua usiku hapa, watu wamepokea, wameua leo usiku jioni, maiti ziko hapa juu, wameua wakimbizi 10 ndani ya kambi, government haiko, na tukiachilia watu watakufa wote. Ndio maana tuko tunashurutishwa kukuja kuwasaidia.
Watoto kila mmoja akiwa na kifaa chake. Hapa twakutana naye Merit Kaindo akiwapa uji watoto.
Tunajaribu kuwapatia bui, basi bui haiwezi bashibisha, mais au moins inawasaidia kidogo,
Lakini kwa nini tu mumelenga kuja kusaidia wakimbizi?
kwa sababu tunaona hapa kama tuko Kanyaruchinya hakuna wenye wanakuja kuwasaidia watoto, na sisi tunajaribu tu, sisi kama sie wajene tunajikaza kuwaletea quelque chose. Bui tu ndio tunapataka na si ya kuwaletea bui na mkate.
Mnasaidia watoto ama na watu wote wa kawaida? Ni aina gani ya watu mnaosaidia?
Kwa sababu hatuna uwezo sisi tunajibaze tu kwa batoto, hatuwezi weza saidia batu yote bakubwa, bapapa, bamama, hapana.
Lakini nimeona hata wanawake wajawazito pale.
Wanawake ndio tunawasaidia kwa sababu kuna wazazi wenye wamezaa, lakini hii uji nayo pia inawasaidia kidogo kidogo.
Watu hao wakiwa wanajitolea kupigia watoto uji, akisema Bienfait Katalanga.
Ni collectif ya bajeunes ya Goma, tuna tuko baphotographe, bajournaliste, bahumanitaire, baétudiant, tunajimettre ensemble juu ya kusaidia wakimbizi parce que tulionaka kama très souvent ma ONG zinachungaka ma décision za mingi juu ya kuagir. Alors si on est des jeunes et on a peu de moyens, on contribue, tunachanga alafu tunatia pamoja juu ya kukia piga bui avant que ma ONG ama gouvernement iprendre ma décision za kukia saidia watu.
Asante.
Hapa kambini utakuta kwamba watu wapitia hali ngumu na mbaya sana ya maisha wakati huu wa mvua kali, wakihitaji msaada zaidi. Nadesh Kaindo, MTV.